Mjadala kuhusu hukumu ya kifo unaendelea barani Afrika huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakisisitiza kuwa ni lazima nchi ziondoe kabisa hukumu hiyo katika sheria zao. Afrika kwa jumla una nchi kama 14 ambazo licha ya kuwepo kwa hukumu ya kifo katika sheria zao, lakini utekelezaji wake haufanyiki. Katika nchi 23 hukumu ya kifo imefutiliwa mbali na nyingine 13 bado zimebaki na hukumu hiyo. Katika eneo la Afrika Mashariki, mjadala wa suala hili umezuka tena baada ya Mahakama Kuu nchini Kenya wiki iliyopita kutoa hukumu ya kifo kwa Joseph Irungu almaarufu Jowie, ambaye awali alikabiliwa na shtaka la kumuua mfanyabiashara Monica Kimani Septemba mwaka 2018. Lakini kwa nchi kama Kenya, mtuhumiwa bado ana fursa ya kuepuka kifo kwa kukata rufaa ndani ya siku 14 ya kutolewa kwa hukumu hiyo. Baada ya rufaa, huenda mahakama ikabadilisha hukumu hiyo na kuwa kifungo cha maisha ambacho kwa kawaida huwa miaka 30.